Kuza jina lako Mfalme, ni asanti. Ninakukaribisha tena mtazamaji wa Gospel Voice TV katika jina la Yesu. Majina yangu ni Pastor Raphael, mimi ni mchungaji katika kanisa la Christian Foundation Fellowship Makutano, na Bwana Yesu anatawala katika maisha yangu. Na jioni ya leo niko na ujumbe ningependa tushiriki pamoja, na niko na imani ya kwamba yale mambo ambayo tutakayoongea mahali hapa itakuwa ya faida na itakuwa ya msingi katika maisha yako. Maandiko inasema ya kwamba watu wangu hupotea kwa kukosa maarifa, na kwa hivyo ibada ya jioni ya leo ita enlighten maisha ya mtu na ushindi utapatikana katika jina la Yesu. Wacha tuombe tuingie kwa neno. Baba, ninakutukuza kwa wingi wa fadhili zako na wema wako. Ni asanti kwa ajili ya nafasi hii umenipea. Natangaza nuru yako na ushindi utokanao na wewe, nikiomba kibali chako kiwe nasi katika haya maisha na neema yako itutoshe kwa utukufu wako. In Jesus name we pray. Amen. Ningependa niongee kuhusu athari za dhambi ya asili. Kila mmoja wetu anajua kuna dhambi ilifanyika katika shamba la Edeni, na ninataka tuongee hii dhambi iliyofanyika shamba la Edeni ilisababisha nini katika maisha yetu na solution yake ni gani. Unaposoma kitabu cha Warumi sura ya 3 and verse 23, Romans chapter 3 and verse 23, neno la Mungu linasema ya kwamba for all have sinned and fall short of God's glory. Ya kwamba wanadamu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wake Mungu. Na hii tutaiona wakati tutaangalia Genesis chapter 3 and verse 7. Genesis chapter 3 and verse 7, maana hapa ndipo dhambi iliyofanyika. Na neno la Mungu linasema, then the eyes of both of them were opened and they realized that they were naked, so they sewed fig leaves together. Ya kwamba wakagundua ya kwamba wako uchi. Covering ya mwanadamu Mungu alikuwa ametengeneza ikuwe ni covering ya utukufu wake, na jambo la kwanza lilipofanyika mwanadamu alipotenda dhambi kwenye shamba la Edeni ni ya kwamba hiyo covering ya utukufu iliondoka. Covering ya utukufu ndio ilikuwa inafanya mwanadamu anaweza kaa na simba na isimdhuru. Covering hiyo ya utukufu wa Mungu ndio ilikuwa inafanya mwanadamu anaweza kaa na chui na isimdhuru. Covering hiyo ndio ilikuwa inafanya mwanadamu anaweza kaa na mamba isimdhuru, akae na tiger na isimdhuru. Wale wanyama wanakula nyama, wale wanyama wanakuaga na vita na wanadamu. Mungu alikuwa ameweka ya kwamba hiyo covering mwanadamu akiwa nayo haimdhuru. Mwanadamu amejaribu kutafuta covering yake ya kumsaidiana na hawa wanyama, akaweka electric fence. Hiyo ndio mwanadamu amejiwekea kama covering, lakini in real sense Mungu amependezwa na mwanadamu akuwe na covering ya vazi lake. The glory of the Lord ndio ilikuwa covering. Kwa hivyo dhambi ya asili katika shamba la Edeni, number 1, iliondoa covering ambao ni vazi ambalo mwanadamu alikuwa amevalishwa na Mungu, covering ya utukufu. Number 2, verse 8 inasema, verse 8, Genesis chapter 3 and verse 8. Biblia inasema, then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day, and they heard from the Lord God among the trees of the garden. Ya kwamba jambo lingine lililofanyika pale ni fellowship ikaondoka. Mwanadamu alikuwa na fellowship na Mungu, na hapa maandiko inasema vile vile alikuwa anasikia Mungu, anasikia kuwa na ushirika na yeye. Sasa aliposikia Mungu akajifisha, akaondokea ya kwamba Mungu asikuja wakutane. Hiyo ni kukwambia ya kwamba ile fellowship ambayo mwanadamu alikuwa nayo na Mungu iliweza kuondoka. Fellowship ni kusemaje? Ni kusema ya kwamba ile kiu ya kukupeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, ile kiu ya kutaka kukaa kwenye element, mahali Mungu anaabudiwa, mahali pa ibada, unasikia mahali pa ibada hutaki kukaa sana. Na hiyo ndio inafanyika kwa makanisa ya leo. Unakuta watu ya kwamba ibada ikishelewa, ya kwamba haikuisha saa 7, mioyo ya watu inakasirika. Wengine wanatoka ibada ikiendelea, moyo wake hautaki fellowship again with God. Unasikia sitaki kukaa hapa kanisani, mbona tunashereweshwa? Tulikuwa tumeambiwa ibada itaisha saa 5, tulikuwa tumeambiwa ibada itaisha saa 6, mbona imefika saa 7 haijaisha? Mpaka unaona watu ni kama wanakasirika, hawataki fellowship again. Ni adhari ya vile ile fall of man, ni adhari ya vile mwanadamu ameumbwa ashiriki Even Yesu alisema ya kwamba a man shall not live by bread alone. Ni kusema ya kwamba tunatakikana tunapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu hausikii kutoka pale tena. Unasikia ukiwa mahali pa kuridhika, unasikia ukiwa mahali ambapo unastahili kuketi. Lakini siku ya leo, let me tell you, watu wanapoenenda mbele ya maombi, unakaa kwa maombi 20 minutes, unasikia kushoka ni kama umekaa 1 hour. Haikuwa inafaa kuwa hivyo. Ilikuwa inafaa ukienda kwa misingi ya maombi unaweza zama na ukae kwa Mungu hata siku moja bila kutoka pale. Au unazama na unakaa kwa Mungu even the whole of the day, unasikia hutaki kutoka pale. Lakini siku ya leo unaomba lisali moja mpaka nyama zako za mwili zinakwambia something is wrong somewhere. Hausikii kuomba tena, hausikii kuendelea tena. Ukikaa mahali kwa ibada siku moja unasikia umeshoka ya kwamba hautaki maombi tena. Kilichofanyika cha pili shamba la Edeni ni ya kwamba ile fellowship mwanadamu alikuwa nayo na Mungu ikachukuliwa na woga. It is replaced by fear. Ndipo unakuta maisha ya watu wanaogopa sana. Mtu anasikia woga kabisa na haujui nini unaogopa. Unasikia hautaki anything to do with God. Hiyo fear ndio ili replace ile fellowship ambayo Mungu alikuwa nayo na mwanadamu. Number 3, nini ilifanyika katika shamba la Edeni? Number 3, maandiko inasema, next verse, quickly, quickly. But the Lord God called the man, "Where are you?" Verse 10, he answered, "I heard you in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid." Verse 11, inasema ya kwamba, and he said, "Who told you that you are naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from?" Verse 12, the man said, "The woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree, and I ate." Verse 13, then the Lord God said to the woman, "What is this that you have done?" The woman said, "The serpent deceived me, and I ate." Verse 14, the Bible says, so the Lord God said to the serpent, "Because you have done this, because you have done this, cursed are you above all livestock and all wild animal." Athari ingine iliyopatikana pale ni misingi ya laana. Mungu akasema ya kwamba na kulaaniwe. So the God said to the serpent, "Because you have done this, cursed are you above all livestock and all wild animal." Laana ikaingia katika uso wa dunia. Let me tell you, hata kama hapa tunaona ya kwamba ni nyoka amelaaniwa, hiyo laana iko katika uso wa dunia, si ati haiko, iko na iko na athari ya mwanadamu. Laana ni gani? Laana ni ile ni kujikuta katika ile hali ya kwamba hakuna kitu chako kinafanyika kwa urahisi. Na hebu tupatie verse 15 tuunganishe pamoja. Verse 15, you will crawl on your belly and you will eat dust all the days of your life. Ni kusema ya kwamba maisha ikaingia katika hali ya ushungu, maisha ikaingia katika hali ya ugumu, maisha ikaingia katika hali ambayo haipendezi tena mwanadamu. Ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba watu wataanza kubehave abnormally, watu wataanza kufanya vitu ambazo hazikai mzuri. Ni kwa sababu ya laana. Ni kusema ya kwamba utatafuta misaada. Laana ni kitu kinalazimisha vitu zisifanyike vile vinavyostahili. Utatafuta misaada na hiyo misaada hautaipata kwa sababu ya misingi ya laana. Ni kusema ya kwamba maisha haitabaki kuwa vile ilikuwa inaendelea. Laana ni kusema ya kwamba the progress that you are making haitafanyika tena. Na unapoangalia maisha ya watu, kuna changamoto kubwa sana iko katika misingi ya progress, kwa sababu laana iko katika uso wa dunia. Unaelewa hata Mungu alilaani ground, ardhi ikalaaniwa. Mungu akasema ya kwamba na ardhi ilaaniwe badala ya mwanadamu. Kulaaniwa kwa ardhi ni kusema hiyo laana ya ardhi, hiyo laana ambayo ilaaniwa nyoka iko na effect katika maisha ya watu. Na effect ni gani? Effect ni kusema ya kwamba unapata kusumbuka ambayo hauwezi elezea, unapata progress haisongi, there is no progress in life. Unakuta ya kwamba kuna force inazuia hata watu wakusaidie. Unasikia mtu analia genuinely, naomba munisaidie, lakini misingi ya mioyo ya watu haisikii hicho kilio. Misingi ya mioyo ya watu, you cannot hear the cry of a person. Hakuna mtu anaweza kukulilia uweze kusikia hiyo misingi ya kulia. Hiyo ni misingi ya laana.
Mtu akiwa hana laana, hata akitamuka naomba munisaidie, mioyo ya watu inasikia uzito wa hilo jambo na inamsaidia. Na ni kuelezea ya kwamba laana hii ilisababisha wanadamu waanze kubehave abnormally, wabebe uzito wa kufanya dhambi zaidi. Ndipo unakuta ya kwamba kuna watu wanaoperate kama kahaba, na sio kutaka anataka, yeye mwenyewe anasikia kabisa kabisa, mimi hii kazi naifanya siitaki, lakini hali ya laana inamsukuma tu, anajikuta ya kwamba amefanya ile ile. Unakuta mtu wa kwamba ameingia kazi ya robbery, ni laana inamsukuma iliyoko katika uso wa dunia, inasababisha ufanye outright opposite ya vile Mungu alikuwa anataka. Mungu ameamurisha kufanywe hivi, lakini wewe unasikia ya kwamba nitafanya outright opposite. Laana ni nini? Inasababisha ya kwamba watu hawatendi wema. Unataka kutendea mtu wema, lakini nyama za mwili wako zinakwambia achana huyo mtu, si lazima umtendee wema. Unataka kujitolea kanisani, unakuta ya kwamba umeshindwa kujitolea. Kuna watu wanaoperate hivyo katika misingi ya laana. Na nikuelezea jambo lingine linalohusiana na laana, ni ya kwamba mtu anataka kujitolea kitu fulani, lakini because there is a curse, unasikia hiyo kitu haitaki, unasikia kwamba hautaweza kujitolea, unasikia hiyo misingi haitaweza kuendelea, unasikia ya kwamba kujitolea huko hautaki, kumefika mwisho. Imetoka wapi hiyo misingi? Ni kwa sababu kuna laana katika uso wa dunia. Jambo lingine lililofanyika ni hiyo imeandikwa verse 16. Verse 16. Biblia inasema hivi, verse 16, 16, 16. And to the woman he said, I will make your pain in childbearing very severe. With painful labor you will give birth to children. Your desire will be for your husband, and he will rule over you. Ushungu ukawa introduced katika uso wa dunia. Ushungu ukawa introduced katika uso wa dunia. Ushungu ni kusema nini? Ushungu ni kusema ya kwamba magonjwa ikapata nafasi. Pain not necessarily means ya kwamba mwanamke akipata mtoto ndiye atasikia ushungu. Pain inaweza sema ya kwamba ama inamaanisha ya kwamba anything that causes pain. Ninafikiri mwanadamu hakuwa ameumbwa ya kwamba ukikatwa mahali kidogo usikie ushungu. Mwanadamu hakuwa ameumbwa hivyo. Ushungu uliingililia hapa. Na maana Mungu anasema ni ushungu katika kupata watoto very severe. Na niseme ya kwamba ushungu hauko tu kwa kupata watoto. Inakaa the very nature of God and man. Mwanadamu aliumbwa asisikie ushungu. Na furthermore aliumbwa na covering vile Mungu alivyo. Aliumbwa na glory ya Mungu. Na kwa hivyo unakuta sasa magonjwa ikakuwa introduced, ya kwamba mwanadamu ameingia kwa misingi, lazima aingie kwa magonjwa. Maana magonjwa inabeba ushungu. Ukiangalia ugonjwa kama kansa, mgonjwa wa kansa akiwa kwa kitanda, ukimwangalia utamhurumia. The process is so painful. Na hiyo process haikai Mungu alikuwa na ile upendo Mungu ako nayo kwa mwanadamu, hangependa mwanadamu apitie katika hiyo ushungu. Na ndipo unaona watu wale Mungu amependa, maana maandiko inasema kuna watu kifo chao Mungu huangalia na macho mawili. Tizama mtu kama Joseph. Mtu kama Jacob anapofika ni kukufa, anaita watoto wake, anawaongeleshea. Akimaliza kuwaongeleshea anawabariki. Biblia inasema anapowabariki anakufa peacefully, anajiwekelea kwa kitanda, anaondoka. Same case happened to Joseph, ya kwamba aliita ndugu zake akawaongeleshea. Biblia inasema akawekelea miguu yake kwa kitanda na akaondoka. Daudi the same. Maandiko inasema ya kwamba akaita jamii yake and blah blah blah, ikafanyika, Daudi akapumzika. Kuna watu Mungu anaangalia kifo chao hakipitii katika misingi ya ushungu. Tumeangalia wachungaji wengine ambao wanaishi nyakati zetu. Unasikia fulani ameenda, lakini hata ukisikia vile ameenda unaona ni peaceful death, haina ushungu, kwa sababu wameweza kuovercome hii, watu wameweza kuishinda, na inashindwa kwa njia fulani. Nitakuonyesha kwa maandiko, na mimi nikwambie maneno haya. Ushungu ukawa introduced, magonjwa ikaingia kwa misingi ya dunia, na watu wakaanza kugojeka, na watu wakaanza kushikwa na magonjwa. Na sio magonjwa tu, Hata misingi ya ndoa kuvujika, zile breakups, unasikia kwamba moyo umeumia kwa ndani. It's not, si ushugu unaweza shika hivi useme hapa ndio kuna niuma, lakini ndani ya mwanadamu kukaanza kuwa na feelings za ushungu zikawa introduced, na hii yote ni kwa sababu ya dhambi ya asili. Hii yote ni kwa sababu ya dhambi ambayo ilifanyika katika shamba la Edeni. Let me tell you this, ya kwamba kuna njia Mungu ametengeneza to overcome this, na tutaiona tukimalizia ibada ya leo. Namba hiyo nimepeana number 4. Number 5, jambo lingine lililofanyika ni ya kwamba food supply is no longer divine. Verse 17 ya Matthew, ya Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Media quickly. Genesis chapter 3 verse 17. The Bible says, to Adam he said, because you listened to your wife and ate fruit from the tree about which I command you, you must not eat from it. Cursed is ground for you. Cursed is ground for you. Through your pain, toil, you will eat food from all the days of your life. Kutoka pale shakura, Mungu ambaye alikuwa anapeana shakura, shakura ikawa no longer divinely provided. Na kutoka pale unakuta ya kwamba mwanadamu hawezi kula kila kitu ambacho anahitaji. Ming'ang'ano iko mikubwa sana, na sio mapenzi ya Mungu, ni kwa sababu ya ile dhambi ya asili. For those who have overcome, wale wanakuwa washindi, wale wameweza kuishinda, kwao shakura sio shinda. Mwanadamu ameumbwa na Mungu akule chakula anachokitaka wakati anataka, na hicho chakula kisikudhuru katika njia yoyote. Na ukijikuta ya kwamba unang'ang'ania chakula, haujaweza kuishinda hii dhambi ya asili. Ukikuta ya kwamba ukikosa kufanya kazi wiki moja, chakula ni shida. Ukikosa kufanya kazi mwezi mmoja, chakula ni shida. Kuna mtu hata akikosa kufanya kazi mwaka atakula. Kuna mtu akikosa kufanya kazi, people will bring food for him, watamletea chakula na hajafanya kazi. Yani watu mpaka wanatafuta sababu ya kukubariki. They look for a reason to bless you. Kuna watu wako kwenye hiyo level, na kuna watu ambao wako kwenye level hata ukiomba watu wakubariki, they cannot do it. They cannot do it. Maana you have not overcome. Dhambi ya asili, kuna watu wame overcome na wakiishinda, watu hutafuta sababu ya kuwaletea chakula. Mpaka unaulizwa, unakuta mtu anaingia hoteli anaambiwa hiyo chakula ni kwa bili yangu, yule amekula pale ni mimi nitalipa. Yani kuna watu wanakulipia chakula, kuna watu yani wanafanya shopping, anakuja kwako na shopping, unakuta mtu kwa mwezi mmoja haujui kula chakula kimetoka, but you have a plenty. Lakini unakuta kwa mwingine kukula chakula una depend na misaada, ni watu watakusaidia ndio uweze kukula, ni watu ni kung'ang'ana, utang'ang'ana. Hii siyo mapenzi ya Mungu, hii ni dhambi ya asili. Mungu anasema hapa, through painful toil you will eat food from it and all the days of your life, ya kwamba ni kupitia misingi ya ushungu chakula kitapatikana. Na hii haikuwa nesha ya Mungu kutoka wakati, maana Mungu alisema shamba hili liko na mitunda ya aina yote, kula matunda. Shamba hili liko na matunda ya kila aina, kula matunda. And let me tell you, Yesu akiwa hapa duniani alikuwa anakula vizuri, alikuwa anakula chakula vile anataka na anakula vizuri. Even us tukiweza kuovercome hii dhambi ya asili, reality ni ya kwamba utakuta chakula itaweza kupatikana kwako. Na chakula kupatikana kwako ni kusema ya kwamba ukisikia leo nitakula kuku, you don't have a problem, utakula. Ukisikia kesho nahitaji kukula samaki, unakula. Ukisikia kesho kutwa nahitaji hata nisipike nyumbani, nikule kwa hoteli, utakula. Ukisikia hiyo siku ingine nasikia nikule buzi, utakula. Hiyo ndiyo misingi ya kwamba chakula haung'ang'anii. Lakini ukiona ya kwamba you are limited, moyo unataka, unasema oh, na misi leo nikula nyama choma, but you cannot avoid it. Elewa kuna kitu kinakuzuia, na kimeandikwa hapa Genesis chapter 3 and verse 17 ya kwamba utakula kwa ushungu na kwa jasho. Hii ni jambo lililofanyika pale Edeni, ni laana ya kiasili, ni athari ya zile laana zilizotamkwa pale Edeni, na hizi tunahitajika tuzijue ndio tuweze kuzishinda. Na jambo la mwisho ningependa kukuambia limeandikwa verse 18. Yesu akaongea akasema, it will produce thorns and thistles for you, and you will eat the plant of the field. Next verse, By the sweat of your brow you will eat your food until you turn to the ground, since from it you were taken. Hii ni kusema ya kwamba na kifo kikakuwa introduced. You will return to the ground. Kinachosababisha wanadamu wakufe ni ile dhambi ya asili iliyofanyika shamba la Edeni. Hiyo dhambi husababisha watu wakufe. Lakini nataka nikuambie maneno haya ya kwamba kuna njia ya kuweza kuovercome, na ndio nataka tuangalie kwa hizi dakika kidogo vile unaweza overcome hii, na ukifanya hivi utakuwa mshindi. Kuna kitu Mungu alipoangalia hii yote episode imefanyika katika shamba la Edeni miaka 2000 na kitu imepita, akaintroduce Mwokozi, a savior. Mwokozi ni kusema ya kwamba analeta suluhisho katika changamoto iliyofanyika katika maisha ya mwanadamu. Na alipokuja Mwokozi anaitwa Yesu. And that is why for us to overcome we need to believe in Jesus. Tunahitaji tumchukulie Yesu vile alivyo. Tunahitaji tumweke Yesu katika nafasi fulani katika maisha yetu. Na unakuta ya kwamba watu wanang'ang'ana. Unapopata ufahamu wa Yesu ni nani na ile kazi alifanya na ile suluhisho alileta, ukimweka mahali pake katika maisha yako utaona tofauti. We see the men of God who are being lifted, ya kwamba wameovercome hizi vitu zote nimekuambia. Kuna mchungaji tunajua alikufa the other day, na tunaambiwa ya kwamba alipumzika tu na akakufa. Yeye hakupitishiwa katika hali ya uchungu, na kuna wengine wanapitia hali ya uchungu. Let me tell you, haiwezi fanyika hivyo kwa kuangukia. Lazima kuwe kuna uhusiano ulioko pale na Mungu Baba. Kuna mtu ambaye unakuta ya kwamba hata zile nguo amevaa zinakaa kama hazipendezi, lakini hivyo hivyo watu wanambariki na maguo tu, ya kwamba glory anapatiwa glory mpya. Maana nguo hizi tunavaa zinaonyesha glory, hizi mavazi tumevaa zinaonyesha utukufu. Hata Musa alipoambiwa atengenezee Haruni nguo za ukuhani, aliambiwa ni kwa sababu ya glory. Kwa hivyo kuna mtu akivaa nguo, glory inarudi ile Mungu alikuwa anataka, ambayo mwanadamu anatakana kuwa nayo. Sasa basi inakujaje? Inakuja kupitia Yesu. Suluhisho liko hapa. Unapopata ufahamu na a good walk with Jesus Christ, hizi vitu tumeongea zote uta overcome. Kwa mfano Mark chapter 5 and verse 39. Yesu aliongea na akasema ya kwamba msichana wa Jairus ambaye alikuwa amepumzika wakati ule, akasema huyu hajakufa, ni kulala amelala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alikuja kushinda kifo, nguvu. Alikuja kuishinda. You need to have a relationship with Christ. Ili hii introduction ya kifo ambayo imeandikwa Genesis chapter 3 and verse 19 uweze kuishinda. Haina njia ingine mwanadamu anaweza overcome kifo pasipo na Yesu. Alipokuwa Bethany kwa akina Lazaro, akaambiwa, Bwana, kama ungekuwa hapa ndugu yetu hangekufa. Aliwaambia, alijibu akasema ya kwamba I am the resurrection and the life, ya kwamba kwake hakuna kitu kinaweza kufa. Yeye ni uzima na yeye ni ufufuo. Yeye ni ufufuo na yeye ni uzima. Alisema hiyo akiwa Bethany, ishara ya kwamba ukitengeneza uhusiano wa kutosha na Yesu wakati huu uko hai, you are going to overcome death. Hakuna njia ingine mwanadamu anaweza epuka kifo pasipo na Yesu kuhusika, pasipo na Yesu. Na kama unataka kuishi na kuomba, tafadhali tengeneza uhusiano mwema na Yesu. Changamoto hiyo ingine ambayo tumeona kwa maandiko ni ile alisema mwanadamu atakuwa na kula kwa jasho. Mwanadamu atakula kwa jasho. Can I tell you Matthew chapter 6 and verse 25? Yesu aliongea maneno hii. Matthew chapter 6 and verse 25. Yesu anaongea hivi, therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you'll wear. Is not life more than food, and the body more than clothes? Verse 26, look at the bird of the air, they do not sow, reap, or store away in barns, yet your heavenly Father feeds them. You are much more valuable than they. Ya kwamba sisi tulioko ndani ya Kristo Yesu, dhamana ambayo Baba ametuwekea, hatuwezi teseka na chakula. Anasema watu wake wasimuombe chakula tena. You need to have an acute relationship with Christ, uhusiano ambao ni thabiti, ambao umesimama. Tafadhali Kuokoka, kama umeamua kuokoka, okoka na usimame vizuri. Kama umeamua kumwamini Yesu, mwamini vile mtu hujiamini na anasema mimi ninajua ya kwamba siwezi anguka mtihani. Hiyo ni kujiamini. Unasema mimi najua ya kwamba siwezi anguka hesabu ya 3 plus 3, ninajua outright ni 6 hata bila kuhesabu. Hiyo ni kujiamini. Mwamini Yesu kiwango hicho, maana ako na uwezo wa kukutoa katika ile misingi ya laana ya kitabu cha Genesis ambayo ilisemekana mwanadamu atakula kwa jasho. Let me tell you, Yesu ako na uwezo ukimwamini ukule chakula ambayo unataka. Tizama watumishi wa Mungu ambao wameinuliwa, hawang'ang'anagi na chakula. It is not in their DNA. Wame overcome. Kuna vitu wame overcome. Nawe ukimtizama huyu mtumishi wa Mungu, uhusiano wake na Yesu haufanani na wakwako. Badilisha uhusiano, mwamini Yesu kikamilifu, tembea naye katika misingi na njia ambazo zitaleta ushindi katika maisha yako, maana yeye ako na uwezo wa kukuokoa kwenye hii misingi ya ukosefu wa chakula. It is abnormal mtu kumwamini Yesu alafu akose chakula, maana yeye mwenyewe anasema ndege za angani hazilimi na hazipandi, ila Baba huwapatia chakula. Na ni ukweli, hakuna shamba utakutana nayo mahali atuambiwe hii ni ya ndege yule anaitwa peacock ndio wanalimanga hapa, ati hii nayo shamba ingine uambiwe hii ni ya wale ndege wanaitwa eagle, hao ndio wanalimanga. Hakuna kitu kama hiyo. Hawalimi na hawapandi, lakini wanakula na wanalishwa na wanaishi to the fullness of the years. Na hii yote ni kwa sababu ya kujua kujifisha ndani ya Mungu. Na sisi tukijifisha ndani ya Kristo Yesu, chakula kwetu itaondoka, itakosa kuwa changamoto. And number 3, kuna kitu kingine. Inapofika ni kwa misingi ile ambayo tumesema ya ushungu na magonjwa, maana magonjwa ilipokuja ushungu ukaingia. Yesu anasema hivi, Isaiah 53 and verse 5, ati kwa mapigo yake tuliweza kupokea uponyaji. He is the healer. Utakapotaka kuovercome pain, we overcome it through Jesus. Alibeba ushungu, but he was pierced for our transgression, he was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we are healed. Hakuna kitu ingine. Maisha ya mwanadamu, elewa hivi, hata katika kitabu cha Exodus alipokuwa anaongea alisema, I am the Lord your healer. Yeye hata jina lake, daktari anaweza jaribu kukutibu, lakini uponyaji kamili, si kuna watu wametibiwa na wamekufa. Daktari anatibu, lakini mwishowe kuna watu wanakufa bado na wametibiwa. Lakini uponyaji kamili uko ndani ya huyu anajiita Jehova Rafa. Yeye ni tabibu, yeye ni ponyaji, na uponyaji wa kwake haufanani. Maandiko inasema ya kwamba waliotolewa ukoma walipona ukweli, walioambiwa waende wakajionyesha kwa makuhani, wakiwa njiani wakapona. Uponyaji wao ulikuwa wa ukweli, na mmoja akarudi akasema shukran kwa sababu wamepona. He is the Lord our healer. Maisha yako imegojeka, you need to have a relationship with Christ. Maisha yako iko na ushungu. Ushungu sio tu wa kugojeka. Kuna maisha mtu anaishi, maisha inakuwa painful mpaka ukiangalia unashindwa ni nini baya na mimi. Hiyo ushungu yote ya maisha, it's only one person ambaye anaweza kukuondolea, anaitwa Mungu. Ako na uwezo wa kuondoa hiyo maisha, anaweza kukuondolea hiyo maisha ya ushungu. Na kwa hivyo you need to have a relationship with Christ. Yeye ndiye ako na uwezo wa kuondoa ushungu. Tukasema ya kwamba laana ikakuwa introduced, Colossians chapter 5 and verse 14. Laana ikakuwa introduced. Laana ile alisema alaaniwe nyoka, na akasema ya kwamba ilaaniwe ardhi. Hiyo laana inafanya maisha ya wanadamu ikuwa magumu. Colossians chapter 5 and verse 14, Yesu akaleta solution. Colossians chapter 5, Colossians chapter 5, Colossians chapter 5. Wacha nikusomee kwa Biblia hiyo, Wakolosai 5 mstari wa 14. Nikusomee kwa Biblia yangu hapa, Wakolosai 5. Maandiko inasema nini? Colossians chapter 5. Colossians chapter 5. Colossians. Let me look Colossians. Hii itachukua muda mrefu. It will take a number of time, lakini maandiko inasema hivi. Inasema ya kwamba he nailed the curse on the cross. He nailed the curse of the law on the cross. He nailed The curse. Ile laana ilikuwa introduced kwa wanadamu. He nailed it on the cross. Alipoinail ni kumaanisha sasa hatuwezi laanika tena. Hiyo laana ilikuwa inatufunga ya kwamba maisha ya mwanadamu lazima itembee kwa ugumu. Huyu Yesu aliweka hiyo laana juu ya msalaba, na alipoiweka, ishara ni ya kwamba kutoka pale maisha ya mwanadamu ikapata afueni, kutoka pale maisha ya mwanadamu ikaleta ushindi. Yeye aliisurubisha ile laana msalabani, maana ilikuwa imeandikwa na sheria ya kwamba cursed is the person who is hung on the tree. Yeye alipobeba hiyo laana akaiweka kwa msalaba. Let me tell you, if you believe in Jesus Christ, ukuwe umemwamini na umemdhamini, reality ni hii, ni ya kwamba misingi ya laana hauta operate katika uso wa dunia. Kuna watu na, let me tell you, they are operating under the platform of a blessing. Wana operate kwa platform ya blessing. Colossians chapter 2 and verse 14. Having cancelled the charge of our legal indebtedness, which stood against us and condemned us, he had taken it away, nailing it to the cross. Hiyo deni tuliyokuwa nayo aliipeleka msalabani, na alipoiweka msalabani, ishara ni ya kwamba kutoka pale ushindi tukaupata. Let me tell you, you need to acknowledge Jesus in your life. Unahitaji usimame na Yesu katika maisha, maana ile laana watu huoperate nayo duniani, duniani kuna laana, ardhi ililaaniwa na ikaoperate hivyo, yeye aliweza kuinail pale. Na ya mwisho niseme ya kwamba alitupatia glory back, Romans chapter 8 and verse 30. Na hiyo ndio nitamaliza nayo. Na ile Romans chapter 8 and verse 30. And those he predestined, he also called. Those he called, he also justified. Those he justified, he also glorified. Akaregeshea watu utukufu. You need to know Jesus. Akaregesha utukufu kwa watu. Na nimeomit ile, nimeondokea ile moja ya fear, ile ya fear, lakini ni vizuri nikwambie imeandikwa John chapter 15 and verse 15 ya kwamba I call you friends. Ile ya kwamba ilitoa fellowship. Marafiki hutembea kwa fellowship. I called you friends. I no longer call you servants because a servant does not know his master's business. Instead, I call you friends. Akaregesha fellowship. You need to know Jesus. Ako na kila kitu tunahitaji katika haya maisha. Wacha nikuombee. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya hii nafasi. Nimenena na watu wako. Natangaza ushindi wa msalaba maishani mwa watu wako, wataona wema. Niko na imani ya kwamba kuna mtu atatengeneza uhusiano mpya na wewe, na kusimama katika hii uhusiano kutaleta ushindi maishani mwake, na nuru yako itatuangazia. Pokea sifa, umwema na uaminifu. Tawala na utamalaki. You are our God and our healer. I declare your lordship over our lives and I declare you reign. In Jesus' name we pray. Amen. Ninakushukuru tena. Naitwa Pastor Raphael, mchungaji wa CFF Makutano Meru, na Yesu ni Bwana. Ukitaka kunifikia 0725 000070 ama 0725947795. May God bless you, may God be with you, na neema ya Bwana ikutoshe, na ninakupenda. May God be with you, na maisha yako ibadilike. Weka Yesu katikati, maisha utaona.